Nimesikia juzi hapa, wewe unarekodi eh? Rais wa nchi anasema juzi, sema viongozi wa dini msidandie ajenda za siasa. Huyu mama mimi nikamwangalia, huyu mama wewe, tusidandie ajenda za siasa wakati waumini wetu ni wanasiasa. Si nitawafundishaje mimi? Kwa hiyo niwafundishe nini? Na ninataka siasa yao iwasaidie kwenda mbinguni. Huyu mbunge ataendaje mbinguni nisipomrekebisha, nisipomuonya, nisipomuelekeza? Hey, tunafanya mzaha. Hapo naweza nikahubiri ukapindisha pindisha ili unakwepa tatizo lililopo, unalikwepa, yaani unajaribu kulikwepa, unalikwepa ili usionekane umeongelea siasa. Na nyinyi mko hapa, mna wazazi wenu ni wanasiasa. Mkienda nyumbani waambie watende haki, waache kufunika funika. Lakini ndio hivyo sasa, kama wewe unayeweza kueleza haya mambo, umefika form 4 ukaondoka, ndio unaenda kutumia akili yako vibaya ambayo haiko guided, kuitumia vibaya kama waganga wa kienyeji. Wanajua dawa lakini wanaifanyia mazingira ya kuonekana ni nguvu ya ziada, kumbe amechukua. Father Florian yuko hapa, anajua dawa eh? Father Florian yuko hapa, akitaka kuwa mganga wa kienyeji ni rahisi, kwa sababu dawa anazo. Anachofanya anaificha, ujue anaitwanga sehemu lini, anaiandikaje. Ukikuta amejipaka Colgate hapa anakutisha, lakini alichokifanya ametafuta migainjura akachanganya na mbirizi akachanganya na nini. Ni dawa ya kawaida inatibu labda dawa za jua kali. Sasa wengine wanatumia vibaya knowledge walionayo, kwa sababu it's not guided katika politics. Anaweza akaja kama manipulate watu, anaonekana mtu mzuri, lakini kumbe ana nia zake nyingine tofauti na ujenzi wa taifa. Now who is going to speak that to them? Ni wewe hapa. Sasa hivi uko form 1, lakini baadaye tunakutegemea uwe padri. Ukisimama mimbarini ujue hapa nina wanasiasa, hapa nina wafanyabiashara, hapa nina wakurugenzi, hapa nina dini, humu kuna na wachawi, humu kuna na wezi. Then you should know to address them. Ndio mitume wameambiwa sasa baada ya ufufuko, be confident, nenda kahubiri ukweli. Sasa ule woga umetoka, mnajua sasa bosi wenu ndiye mwanga, ndiyo njia, ndiyo ukweli, ndiyo uzima, ndio tunayemfuata huyu. Sasa wametoka gerezani, milango imefungwa, wamesimama tena hekaluni. Sema jamani, wako kule. Usiogope. Lakini nakwambia kama una wasiwasi na uwezo wako wa kutetea ukweli, ndio sasa utabaki kusema hali ni shwari. Hali ni shwari Tanzania, sio kama Kongo. Wewe inawezekana hapa ni zaidi ya Kongo, kwa sababu hata ya Kongo uruhusu kama yaliyoko hapa uruhusi kuyatangaza. Wewe mwenyewe muangalie, tunaweza kuwa na tukio hapa nikahubiri hivi, alafu baadaye akaja labda mgeni rasmi mwanasiasa, alichokisema mgeni rasmi ndio kinaonekana kwenye taarifa ya habari.